Kama mmeshawahi fanya, lakini hapa tufanye na revelation. Bwana apewe sifa. So there was a time, I think 2019, nikaambia Mungu, nataka unipanulie hii huduma, nataka unipanulie hii huduma. Na Mungu akaniambia ati Harrison Ng'ang'a wa CFF anatoka Nairobi aende Namanga. Kumbe sio watoto, nilionyeshwa ni Harrison, na nikaonyeshwa huduma yake ikiwa ni kijana mrefu sana na akaniambia upeleke hii kijana yako akabarikiwe. Little did I know it is any pastor, any reverend, any bishop, any nani nataka kubarikiwa akienda Namanga Jerusalem City aende na ule atapata pesa kidogo aende na 20,000. Bwana apewe sifa. Nikaomba mara ngapi, Mungu akaniambia uende ukabarikiwe. Nataka huduma yako ibarikiwe. Na nikawa na 20,000. Lakini one of the pastors akawa herdsman wa Abimelech wa the Philistines, akanidanganya ationgeza 9,000. Mimi nikakosa 9,000, kwa hivyo sikuenda. Haleluya! Kwa hivyo lazima nitimize vile Mungu aliniambia. Every stronghold, high place and every altar that have been raised against this ministry lazima ziondoke na zianguke. Haleluya! By raising an altar. Bwana apewe sifa. So when Solomon, Mungu alitimiza ahadi za King David through King Solomon. Mungu alikuwa ameahidi King David, through your generations one of them must rule Israel. Na kupitia Solomon, the son of David and Uriah's wife. Hallelujah. Mungu akapatia Solomon the empire, king, empire arule ikiwa na mataifa mingi mingi, lakini Solomon akaona hii empire ya mataifa mingi hivi na wafalme wengi ya shetani aweza kuwatumia wanigeuke waniinukie. And then he went before God and he gave God a sacrifice of 1,000 burnt animals. Bwana apewe sifa. When he gave God a sacrifice of 1,000 burnt animals, Mungu alishuka usiku huyu kumuuliza, unataka nikutendee nini? Haleluya. Unataka nikutendee nini? Naye Solomon akamwambia Mungu, mimi nataka wisdom ndio niweze kutawala hawa watu wako wanakaa kama the sand of the sea. Bwana apewe sifa. Mungu akashangaa, akasema watu wengi wangeniambia niue maadui zao, wengine wangeniambia wanataka utajiri, wengine wangeniambia wanataka fame. Haleluya! Na kwa maana wewe unataka nini? Busara ya kuweza kutawala watu wangu, Bwana nimekupatia even the riches and wealth I will give you. Haleluya. Na akaambiwa tangu dunia ianze iumbwe, hakuna mtu ameshawahi kuwa na hekima na busara kama ile nitakupatia, na nyuma yako hakutakuwa na mwingine. Haleluya. That man was given wisdom that he could understand what the birds are saying, speaking to each other or animals. Bwana apewe sifa. That's how wise he was. Bwana apewe sifa. Na hata kuna hadithi ya Biblia tunasikia wamama wawili, kulikuwa na kiangazi, wakaambiana tukule watoto wetu. Mmoja wakaanza wa mmoja, huyu mwingine akakataa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kukataa, ni hiyo story au ni yule mama alilalia mtoto akafa? Eh? Eh? Ile wa mama mmoja alilalia mtoto akafa, akabadilishia huu mwingine. Kwa wakati kulikucha kukawa na vita, huyu mtoto sio wangu, ni wangu. Solomon akasikia, akaja kuamua, akasema hii mtoto tukate mara mbili, tupatie huyu nusu. Mwenye mama mwenye mtoto alisema hapana, mpatieni. Naye Solomon akasema patieni huyu, anasema sio wake, huyo ndio wake. Amen. Alikuwa na hekima kubwa sana. Bwana apewe sifa. The power of the altar. Hallelujah. Mungu anashuka. Amen. Mungu anashuka kukuuliza unataka nikufanyie namna gani. Hallelujah. So today, I want us to look to our lives, the hindrances and the obstacles of your life, of your ministry, of your businesses, in your place of work, in your marriage, in your family. Hallelujah. Maisha yako yote, Bwana apewe sifa.
Ni mambo gani imeshakuwa inakuzuia? Hallelujah. We are going to anoint people here. So what is the meaning of anointing people with anointing oil? The anointing oil which is being when it is being prayed, it ni ishara ya kuvutia Roho Mtakatifu. Bwana apewe sifa. This holy anointing oil ambayo nimeombea sana it is a point of contact of the Holy Spirit between you and the Holy Spirit. When he will come down, he will know you by that anointing. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Amen. Kwa maana mimi wakati mmoja nilikuwa nimejikata kidole nikikatia ng'ombe majani, na nilikuwa peke yangu kwa nyumba. Nikatoka kwa boma ya zizi ya ng'ombe nikakuja kwa nyumba, nikatafuta kitambaa siwezi pata kujifunga, nikakumbuka niko na anointing oil, nikamwagia, uchungu kaisha. Hallelujah. That's how powerful this oil is. Kwa maana when I pray for it, I impart the power, the anointing and the fire. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Hii hapana mchezo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ndio Mungu akuwezeshe, hallelujah, to raise an altar according to your revelation. Vile utauliza Mungu, Mungu nataka nifanye namna gani? Hallelujah. Amen. This anointing oil itakuwezesha plus the Holy Spirit himself kukuondolea vikwazo na vizuizi ya maisha yako. Hallelujah. That's why we anoint people in a Sunday anointing service. Bwana apewe sifa. So Abraham had no child. And God promised him, through your offspring, I will bless you. I will be a father of many nations. And Abraham said, up now, I'm very old. You have not given me a son. Then how shall I know that you give me a son? Mungu akafanya covenant na yeye. Akaambia achinje kondoo, mbuzi na ndama na njiwa. What do you call it in English? Dove. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Na kuzikata pande mbili mbili, kipande nusu pande hivi hivi hivi, kila wanyama. Na Abraham alizilinda the whole day. Na ukifika jioni giza ikaingia, akasinzia. Moto ulikuja na ukachoma hizo nyama. Alafu God talked to him and told him, I have made a covenant with you that I will bless you with a son, and you will be a father of many nations. Through Isaac, through your son, you will be a father of many nations. We, hitilafu ikatokea. Kabla wapate huo mtoto wa Isaac, Sarah akawa impatient na akaambia Abraham, oh, we are old now. I'm also old. I, Sarah, I'm old. Lakini nitakupatia kijakazi wangu Hagar, nitakupatia upate mtoto naye, na wakapata Ismail, the father of Arabs. Amen. Sara alifanya baya sana. Mungu alisema huyu kijana na mzao wake watakuwa na subua dunia, watakuwa watu wa vita, na si watakuwa namna hii, mara kaita sijui nini, kuboma mataifa. Hiyo tuliletewa. Sara afterwards akapata mtoto Isaac, na hapa ndio our motto is, and the Lord found God provide. So God wanted to bless Abraham in a mighty way. Blessing, I will bless you. Akatest Abraham, akamwambia, I want you to sacrifice Isaac to me. It took how many years for Abraham to agree to sacrifice Isaac? Bwana apewe sifa. We do not know. The Bible is very brief. Iko fupi sana kwa hiyo kahadithi. Bwana apewe sifa. It took Abraham how long, Pastor John? 2 weeks. Baba Joshua. Eh? Unajua hakuambia mke wake Sara. Sara akamwambia no way. Nenda ukatafute mwingine sio wangu Isaac. Bwana apewe sifa. So he agonized in him until akadevelop faith. Pengine nikisacrifice Isaac, God will bring him back to life. Amen. Na akakubali. Wakati Mungu aliona walienda Mount Carmel na wafanyakazi na moto, makaa ya moto, na Isaac na punda na kuni, Na wakati walifika kwa Mount, is it Mount Carmel? Kuna Mount Moria, kuna Mount Carmel. Hapo tutaangalia Biblia kipindi hichi. Bwana apewe sifa. Kufika pale chini, Abraham akaambia wafanyakazi, wacha tupande na Isaac na kuni na makaa na kisu. Isaac akauliza babake, where is the goat? And Abraham replied, God will provide. Bwana apewe sifa. Kufika pale, he arranged the altar whereby he is going to slaughter the son. Na akamchukua na akamweka kwa ile altar. Kuinua kisu hivi, sauti kamwambia, I think it was an angel or the Holy Spirit. Kamwambia, do not harm your son. I have seen you have not withheld your son to me. And because of this, I will bless you. Na nyuma yake akasikia sauti, akaangalia, akamkuta mbuzi, akaislaughter Mungu. So Abraham gave life of his son. That's why he had the blessing of being the father of many nations. And through Abraham, mataifa yote ya dunia inabarikiwa. Bwana apewe sifa. So we have the blessings of Abraham through Christ Jesus, the offspring of Abraham. Amen. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kufanya summary, mimi nataka kusema there is power of the altar. Hallelujah. The power of the altar. Hallelujah. Bwana apewe sifa. In 2015, I had a fellowship which was going round King'ero Baba, 6 cases in the high court zikaisha. Mpaka Mungu akajidhihirisha na wao kunilipia halls 10 months. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Kwa hivyo lazima tujue hii madhabahu iko hapa inaongeanga na iko na nguvu. Bwana apewe sifa. Hallelujah. And I myself, kwa mimi peke yangu bila kuhusisha nyinyi hata mmoja, nitaraise altar kwa hii madhabahu. I'm going to raise, even if it will be 50,000 or more, I will do it. The fulfillment of the promises of the ministry ziwe fulfilled. And every stronghold, every high place and every altar ya kishetani imeshakuwa raised against this church and against myself and the ministry zianguke chini, na ndio Mungu tumuone na macho. Bwana apewe sifa. Asubuhi nimeomba hapa nikasema, Mungu umetuambia utatupatia plot. Sisi hatutaki ya polisi, hatutaki ya kukopa loan, tunataka ya kiungu, tuletewe cheti. Mungu ameniambia niwapatie hii title na plot ndio ile. Tutaenda tukanyange huko tuseme ni yetu because of this altar. Bwana apewe sifa. If I 2012 nikaombea familia moja Nairobi, wakanipatia shida 1 2 3 4, nikaomba nikafunga, I gave out my life by fasting, unaisha damu. Kwa hivyo I gave out my life by fasting. Wakati wakaniambia tulinunua shamba na Naivasha, na kununua hiyo shamba mwenye kutuuzia alienda. Mimi kufast na kuomba, after 3 days alikuja na title, shikeni. Nikaambiwa 7 acres, eka moja ni yako. Hallelujah. Bwana apewe sifa. When you raise an out of fasting, lakini kuna mambo ingine nataka zaidi ya fasting and praying. Hallelujah. Hapo ndipo inamaanisha lazima uende kwa madhabahu, ulete kitu ndio uinuliwe. Uinue madhabahu ndio ikutetee na iongee maishani mwako, na vikwazo zote na vizuizi. Sasa tuseme nimeongea Pastor John na Pastor John akiwa mfano that you are highly blessed, you are blessed, you are blessed, and that's how it is. Wewe umebarikiwa, every one of us tumebarikiwa kibuti, yani abundantly. Hallelujah, kimafuriko.
Amen.
Lakini sababu Abimeleki ako maishani mwetu, unaona maisha yetu inakuanga hivi. Tunalia, tunalia, unabarikiwa, zinaisha, unaenda even, unalia, unaita Mungu anakuja na kuinua tena. Lazima sasa iende even straight. Bwana apewe sifa, bila vikwazo, bila vizuizi.
Amen. Amen.
Hallelujah. Bwana apewe sifa. Mimi nimenena neno la Mungu ambaye amenipatia that week, na sasa nyinyi ni nyinyi mtimize hivyo. And I'm going to anoint you, not for you to bring here, it's for you to decide to bring.
Bwana apewe sifa. Kwa maana mimi nimeongea neno, mimi siwezi kukulazimisha wewe uobey the word. Wewe ndio utaobey. Hallelujah. Vile mimi niliahidiwa, nikaambiwa take this sum amount and go to that servant of God. Whether people criticize him or not, me I do not want to know. Vile watu wanasema, mimi nataka kuobey my heavenly Father. Niende nipeleke. Hallelujah.
Amen.
Abariki hii na aondoe vikwazo na vizuizi. Wale waliona huduma itakuwa kubwa, wakafanya hivi na hivi na hivi, watakipata, wataona moto. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Na huduma lazima iwe kubwa, wapende wasipende, lazima ipanuke, lazima hii kanisa iinuliwe. Vile tulionyeshwa itakuwa na mafuriko ya watu, lazima ifanyike hivyo. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Vile umeshatabiriwa, so many servants of God have prophesied to you. Utakuwa utabarikiwa na hii na ile, utaenda ng'ambo. Oh, kararababuza. Bwana apewe sifa. Lakini haitendeki, tutangoja mpaka tukufe, tuzeeke, twende nyumbani mbinguni. Hallelujah. Lakini tukiinua madhabahu ya kututetea. Amen. Just read Psalms 20 verse 3. Inasemaje?
Because of the sacrifices you have given, God will give you the desires of your hearts.
Ehe. Amen. Wakati utalilia Mungu, kama umeshawahi toa dhabihu ya kuchomwa inanuka vizuri mbele ya Mungu, wakati utakuwa kwa shida mlilie kupitia hiyo dhabihu ulitoa, Psalms 20 verse 3, Mungu atakuondolea, atakuokoa. Amen.
Amen.
Yako inasema hivyo. Eh? Bwana apewe sifa.
There are some.
Hebu soma.
May he remember, verse 3, Psalm 20 verse 3. May he remember all your offerings and regard with favor your burnt sacrifices. May he grant you your heart's desire and fulfill all your plans.
Burnt
Sacrifices.
sacrifices. Kwa hivyo kuna offering waweza toa hapa iwe rebranded burnt sacrifice, vile ume sacrifice, yaani huku na zingine umetoa ile yote ulikuwa naye. Bwana apewe sifa. We had a crusade there. On the second day stima ikakosekana. Ukiona tukitoa pesa hapo. Eh? Pastor John ulitoa ngapi? Pastor Dave, ulitoa ngapi? We sacrificed mpaka ile yote nilikuwa naye ya kununua sijui diesel sijui petrol. And through what we did, we sacrificed. We raised burnt sacrifices to God. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Mama Shiro, wacha hiyo crusade alitafsiri na aliongoza nyimbo. Kwa hivyo kuna kuku zake nilikuwa ameniwachia nilishe, zilikuwa na ile ugonjwa inaitwa sijui castle, sijui white castle. Mama Shiro kwa maana ni evangelist, kama vile mtumishi wa Mungu alisema, mimi najua yeye evangelist. Aliomba kiuinjilisti, evangelistic prayers. Akasema Mungu, kama vile nimekuhudumia kwa crusade, huwezi ukaruhusu kuku zangu zikufe. Nakwambia hakuna ingine ilikufa. Nilichekesha yeye asubuhi nikamwambia, na unajua uliomba kiuinjilisti. Bwana apewe sifa. Hakuomba kubembeleza Mungu. Oh, Mungu wangu, hapana, nimekuhudumia kwa crusade. Kuku zangu usiponye, unasikia? Na Mungu akaziponya. Amen. Haleluya. Bwana apewe sifa. Aliomba evangelistic prayer. Bwana apewe sifa. Hatutaomba kama yeye, utaomba kulingana na revelation yako, si ndio? Amen. Haleluya. Kuna mwingine ako hapa sitamtaja. Alikuja kwangu na inaitwa Apex na TV na what you call it? DVD. Akaniambia nimeletea Mungu, sio wewe pastor, ni Mungu. Wacha mamake nyumbani after one year or 2 years akojeke. Tukaenda huko tukaomba. Alipona very fast. Sijui kana aliomba evangelistic prayers. Mungu nilileta kwa TV hata ya Sunday school. Na DVD hata iko hapa, hata inawekelewa hivi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Lazima mamangu apone, akapona. Amen. Babu yake aliniambia alikuwa mnene huyo mama. Ni sababu ya ugonjwa unasindikana hospitali, ukasindikana nini, lakini wacha tuende huko tukaomba. Na alikuwa ameraise altar. Oh, haleluya. Bwana apewe sifa. Mama alipona. Bwana apewe sifa. Kuna wengine wako hapa hata wame raise altars also. So many of you have raised altars in one year or the other.
Bwana apewe sifa. I know. Wakati shida zilikuja tukaomba, ziliondoka. Bwana apewe sifa. Amen. Hallelujah. Nikitaja majina sio vizuri, lakini kuna watu wameraise altars here. Bwana apewe sifa. Kuna wakati microphone zilileta shida hapa, na mama moja ako hapa, sitaleta jina, kuna mjua, akakasirika akatoa 5,000, mvua nueni mkanunue microphone za kapa, alivyo tukanunua. Bwana apewe sifa. Sasa huyo mama hata akiomba evangelistically, si Mungu atasikia tajibu. Amen. Kwa hivyo kwa mambo yetu kimakosa kutokutii Mungu, hapo ndio tunalilia mercies of God. May your great mercies come down upon me. May the multitude of your mercies come down upon me. May the tender mercies of yours come down upon me. Kwa maana wewe ndio umejiingiza kwa mitego na mashimo. Lakini kama umeinua madhabahu, haleluya, Bwana apewe sifa. Kama umeinua madhabahu, hapo ni kuomba evangelistically, kiuinjilisti, maombi ya kiuinjilisti ni kama kuamrisha Mungu, kwa maana kuna legally, umeongea kuhusu legal ground ni kuleta kitu kwa madhabahu. Hapo naambia Mungu sasa, Mungu nikumbuke. Eh? In Psalms 20 verse 3, through the burnt sacrifices, sacrifices za manukato ya kuchomwa. Hallelujah. King Solomon alitoa 1000 burnt animals kwa Mungu ndio amwezeshe kumpatia hekima na busara ya kutawala his empire. God came down that night akamsema. Kwa hivyo kuna wakati Mungu hukimbia. Amen. Hallelujah. Men likes vehicles. Pastor David, unapenda gari? Unatarajia. Hata pengine umeshaonyesha. Even Pastor John. Pastor John, kama unataka gari, inua madhabahu.
Amen.
Uone ya kimungu vile itakuja.
Amen.
Pastor David, inua madhabahu. Uone ya kimungu vile itakuja.
Amen.
John, Dennis, hata wewe wanaume wanapenda gari. Wamama hawapendi. Wamama hana hasuli. Hata ununue iko namna gani, mama hata haoni kama ni kitu, sijui wameumbwa namna gani kuhusu magari.
Nataka shopping.
Ni wanataka nyumba, wanataka nyumba na irembeshwe, wanapenda nyumba na kurembeshwa.
Na kwenda shopping Dubai. Na kwenda Dubai shopping.
Na shopping, tembelea mama na shopping nzito, utaona vile utafanikishwa.
Zito.
Haleluya.
Amen.
Lakini atikidika wa mama, hiyo sio shughuli. Haleluya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen. Umebarikiwa. Sasa ni anointing, nitawa anoint sasa.
Amen.
Wewe utatekeleza hiyo kulingana na mapenzi ya roho yako. Siwezi kukuambia tulete ngiri, atilete 500, lete 5,000, 10,000, hapana. Hiyo haina baraka. Baraka ni ile wewe mwenye utahisi vile utainua madhabahu yako. Mimi nitainua kwa another altar. Even if it will be 50,000 or 100,000, nitainua. Kwa maana mimi sitaki kutoka hii dunia na kanisa ya watu 15. Mimi nataka Mungu atimize his promises of his church. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Amen.
Amen.
Na mimi najua mtafanya. Unajua mimi nawajua ninyi wote. Mimi nawajua. Even their temperaments, mimi najua. Wale wako masanguine, wale wa kufurahi na kuchekesha watu. Hey, hey, hey. Hawa wanaitwa sanguine. Kuna wengine chronic, tough. They can even beat you. Ndio kitu itendeke. Hallelujah. Kuna wengine wanaitwa phlegmatic, very cool. Huwezi kujua ako na huzuni, amekasirika, ako hivyo always. Wanaitwa phlegmatic. Na wengine kama mimi wanaitwa melancholy, wanaruku sana. Na melancholy wanakuwa blessed. Hallelujah. Melancholy means sad. They look sad, but they are not sad inside. Hallelujah. Bwana, kwa hivyo mimi nakuangalia hivi, mimi najua kwa huyu ni nini. Huyu ni mtu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nitakuja kufunza hiyo. Bwana apewe sifa. Even when I look at you, mimi najua mimi naangalia temperament gani. Amen. Hallelujah. Phlegmatic. Bwana apewe sifa. Hallelujah. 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 Bwana apewe sifa. Hawezi kuonyesha emotions. Hallelujah.
Amen.
Na kuna wengine aweza kuwa ni chronic 50% and sanguine 50%. Hallelujah. Kuna mwingine anaweza kuwa sanguine 80% and choleric 20%. Akikasirika mtamjua. Lakini mara mingi ni furaha. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Amen. Na melancholy wako na melancholy wanakuwa wanaelewaka mambo kindani zaidi ya hawa temperament zingine. Kwa hivyo kule ako na melancholy, mimi naendeka kwake kwa upole. Ananiambianga mambo mpaka nastuka. Eh? Revelations. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Amen. Kwa hivyo nitakuja kufunza hiyo. Kwa hivyo sasa simameni tuombe. Simameni tuombe.